Amina. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza, kujikumbusha kutembea katika Roho. Kutembea katika Roho. Kutembea katika Roho. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka 12. Unaweza ukasoma.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 12, neno la Mungu linasema, ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye anausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Haleluya. Bwana asifiwe. Katika maandiko haya Bwana Yesu alikuwa anasema, anaongea na maandiko, anasema watu wakati huu walikuwa wanakimbilia kwa ajili ya toba. Mstari wa 7 anasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu. Kulikuwa katika dini ya Kiyahudi kulikuwa Mafarisayo na Masadukayo. Wao walikuwa watu wa dini waliokuwa wameshika dini sana. Lakini katika kushika kwao dini, matendo yao yalikuwa tofauti na kule kushika kwao dini. Maana maisha yao yalikuwa sivyo yalivyo. Kwa hiyo walikuwa wanamwabudu Mungu kwa midomo yao, lakini ndani ya maisha yao wenyewe walikuwa waabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu walikuwa wameshika dini na walikuwa wanajitahidi kuonyesha jinsi ambavyo ni watu wa Mungu kwa nje, kitu ambacho Mungu hakupendezwa nacho. Na hata hapo walipokuwa wanakimbia kwa ajili ya kupata toba, walikuwa wanafanya ili kuwaonyesha watu kwamba wanauendea toba, lakini pia haikuwepo ndani ya mioyo yao. Sasa ndio maana anawaambia hapa huyu mtumishi, zaeni matunda yapasayo toba. Haleluya. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Mungu anaangalia zaidi maisha yetu ya ndani kuliko yale ya nje. Ya nje kila mtu anaweza akaakti, akaishi kwa namna ambayo wengine watamwona ndivyo alivyo, lakini hayuko hivyo. Na ndivyo walivyokuwa hawa Mafarisayo na Masadukayo. Sasa Yohana alikuwa na injili kali kwao, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi Zaeni matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo ile 7:17 mpaka 20, Mathayo 17 sura ya 7, hebu soma mstari wa 17 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anazungumza, anasema kila mti mwema huzaa matunda mazuri na kila mti mbaya unazaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, na vivyo tofauti yake, mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Na hapa alikuwa anazungumzia juu ya maisha ya watu, kwa wanapoishi walingane na yale wanayoyafanya. Bwana asifiwe. Yaani sisi tunavyoishi, picha tunayoonyesha nje iwe hivyo hivyo katika maisha yetu ya ndani, tuwe na sura ile ile. Ndio maana anazungumza zaeni matunda yanayofanana na toba yenu. Haleluya. Ile toba ambayo mmeitubu mbele za Mungu wenu, basi maisha yenu yafanane na ile toba mliotubu. Ndio maana zaeni matunda yapasayo toba. Haleluya. Yohana 15 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa hawa Mafarisayo ndio maana wakaambiwa sasa shoka limekwisha kuwekwa shinani. Bwana asifiwe. Hawa Mafarisayo wakawa wanaambiwa shoka limekwisha wekwa shinani ili kila mti usiozaa upate kukatwa. Maana yake hawakuwa na maisha yanayofanana. Sasa pepeto linakuja. Alipokuwa anazungumza pepeto katika mstari ule wa 12, ambaye pepeto lake si li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Alikuwa anazungumza habari za hukumu, hukumu ya Mafarisayo, kwamba anafika mwenyewe mwenye mchungaji mkuu Yesu anarudi. Kwa hiyo wale watu anawaambia angalieni maisha yenu, kwa sababu mwenye kupepeta anakuja. Tunafahamu wote kupepeta maana yake. Ukichukua ungo ukaweka mpunga au mchele au mahindi, ukianza kupepeta pumba zinaondoka, lakini kile chakula kinachotakiwa kinabaki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utafika wakati ambapo mwenye pepeto ataanza kupepeta ili kilicho sahihi kibaki na kisicho sahihi kiondoke. Kwa hiyo hapa anazungumza makapi yatabebwa na kuchomwa motoni. Hii ni hukumu. Kwa hiyo alikuwa anawasisitiza hawa watu, na hili neno linatufaa hata na sisi leo katika maisha yetu. Haleluya. Mungu anataka sisi tuwe na mabadiliko kutoka ndani.
Maisha yako ya ndani yawe yana mabadiliko makubwa ili ujipatie kibali mbele za Mungu. Haleluya. Na ndio maana Mtume Paulo anazungumza katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 16. Mara nyingi tunazungumza, tunayafahamu haya maandiko, sio mapya. Hebu soma 16 mpaka 22.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe. Maandiko yanazungumza na yanaonyesha kwamba kuna vita kati ya roho na mwili. Hawa ni maadui siku zote. Mwili wako unaleta uadui na roho ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo kuna vita kali katika maisha ya mwanadamu. Sasa anasema katika andiko lile 16, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni katika roho. Na huu ndio mtihani wa kila Mkristo katika nyakati zetu za leo, kuenenda katika roho na kuacha kuusikiliza mwili, kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho. Kuna vita kati ya mwili na roho, lakini Mungu anataka sisi tuenende katika roho. Kamwe tukienenda katika roho hatutatimiza tamaa za mwili. Ameorodhesha pale baadhi ya mambo ambayo nionyesha ni tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatupasi kutimiza mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini yanatutoa nje ya Mungu. Tunapotimiza au kuyapa kipaumbele mambo ya mwilini, yanasababisha sisi tukose kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona uko mwilini, manake umehama, haupo tena na Mungu, utembei naye, umeachana naye. Na hawa ambayo kama tumejifunza pale juu, lile pepeto likija, manake tayari wewe ni kapi. Na hilo sio kusudi la Mungu. Mungu anataka sisi sote tuingie katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tutafanyeje? Maana mwili huu tunao, huo mwili unao, hauwezi kuondoa. Ndio maana Yesu alikuja ili tupate kuwa na ushindi katika maisha yetu. Soma kitabu cha Warumi sura ya 7. Soma mstari wa 18 na 19. Warumi.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Mtume Paulo aliandika maandiko haya akasema, kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Ndani ya mwili wa mwanadamu hakuna neno jema linakaa ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo adui wa kwanza wa kwako ni mwili wako mwenyewe. Huo mwili unaleta uadui katika maisha yetu ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu mwili hauendi mbinguni. Bwana asifiwe. Huo mwili hauendi mbinguni. Mwambie jirani yako, huo mwili wako hauendi mbinguni. Haleluya. Biblia anasema mwanadamu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, Biblia anasema alichukua udongo akamtengeneza, akampumulizia pumzi yake, ndipo nafsi iliyo hai, ile roho ya uzima ikaingia ndani. Hiyo ndio roho ya Mungu ikaingia ndani yake. Mwanadamu akishamaliza maisha yake hapa duniani, huo mwili unachukuliwa, unarudishwa tena wapi? Mavumbini. Hauendi mbinguni. Ndio maana Biblia inasema enendeni katika roho, maana mkienenda katika roho kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo mwili vinataka ni vitu vya uharibifu, ni vitu vya kujiangamiza. Haleluya. Haviwezi kumletea mtu kitu cha kuendelea katika maisha yake. Kwa hiyo kwa sababu mwili upo, lazima tujifunze kuutiisha. Lazima kuufanya mwili ukubali kutii mambo ya rohoni. Ndio maana mwili ukiwaambia nifunge, tufunge na kuomba, wewe utakwambia mimi sitaki, nina njaa. Kwa hiyo utatangaza kanisani hapa, jamani, tufunge leo na kuomba, tuwe na maombi. Wengine wanakula, mwili unawakatalia. Roho inasema ufunge, lakini mwili, Yesu alisema ombeni, maana mwili ni dhaifu, japokuwa roho iradhi. Kwa sababu roho inajua kwao ni mbinguni. Mwili unasema sitaki mimi, kwetu ni hapa. Kwa hiyo mwili unatuendesha kufanya vitu vya mwilini. Ndio maana huo unataka tuuvishe, wakati mwingine tunavisha nguo zisizofaa, ni tamaa za mwili. Macho anataka tuyatengeneze yakoje sijui, tamaa za mwili. Tunataka tuupendezeshe. Tutaweka na kubadilisha na marangi na chungu mzima, ni tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Jipime mwenyewe mwili wako jinsi unavyouendekeza. Vile unavyouendekeza huo mwili ndivyo unavyokupeleka katika uharibifu. Haukuokoi. Lakini ukitii ya rohoni yanakufanya wewe utafute zaidi mambo ya Mungu na kusababisha mwili usipate nguvu ya kutawala. Haleluya. Lakini ukiruhusu mwili utakuwa na nguvu katika maisha yako, mwili utakutawala, mwili utasababisha usiyafanye mapenzi ya Mungu, na mwili utasababisha wewe usimuone Mungu. Sasa Mtume Paulo anasema enendeni katika roho, maana kamwe ukiwa katika mwili huwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Mwili ndio unaleta kiburi, mwili ndio unaleta majivuno, mwili ndio unajiona. Maana mwili unataka ukubwa, unataka ujionyeshe. Mwili. Roho Ina hali ya unyenyekevu, inamtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za mwili. Mwili unatamani kufanya mapenzi ya dunia kwa sababu mwili ni wa dunia. Tusome kitabu cha Warumi tena sura ile ya 8. Soma mstari wa 6 mpaka wa 8.
Inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Bwana asifiwe. Nia ya mwili ni mauti. Ndiyo nia ya mwili. Haleluya. Nia ya mwili ni nini? Mwili unataka sisi tufe. Mwili unataka sisi tusiishi. Mwili unataka tusituharibikiwe. Mwili unataka tukosane na Mungu. Mwili unataka tufupishe maisha yetu. Mwili unataka sisi tuendelee kukaa katika hali ya mateso siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo ukiona mwili unakupeleka, unakuendesha, manake unakupeleka shimoni, unakupeleka kwenye mauti, unakupeleka kwenye kifo, manake unataka kukuangamiza. Ndio kazi za mwili, kumwangamiza mtu, kumharibia mtu, kumchafulia mtu, ili asiendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa katika kutoyafanya mapenzi ya Mungu ni kule sasa mwanadamu anarudi katika hali yake ya kibinadamu na kutaka kuonyesha yuko katika ulimwengu huu, yuko hapa duniani. Kwa hiyo anataka aishi kama dunia inavyotaka. Unapotaka kuishi kama dunia inavyotaka, ndipo uharibifu unakuwepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tufanyeje sasa jamani? Na tuko hapa duniani. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Mambo ya mwili. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, soma mstari wa 3.
Sema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Bwana asifiwe. Tabia za mwilini ziko ndani ya maisha ya watu. Utamwona mtu mwenye tabia za mwilini, ukikaa naye ni mgomvi mgomvi. Hizo ni tabia za mwilini. Fitina fitina, uzushi uzushi, uongo uongo, kumchafulia mtu, kuharibia. Hivyo ndio maisha ya mtu ambaye yuko mwilini. Yeye hana mpango na safari wa kwenda mbinguni. Haleluya. Sasa tabu inakuwepo ndani ya kanisa, waliokusudia kutembea katika roho na wale ambao hawana mpango wa kutembea katika roho. Wanapokaa pamoja, huyu ambaye ana kusudi la kwenda katika roho anateswa sana. Biblia inasema Lutu alipokuwepo Sodoma na Gomora alidhikika kwa sababu aliteswa, alikuwa anataka afanye mapenzi ya Mungu, lakini watu wa Sodoma walikuwa waharibifu, wachafu. Kwa hiyo hii ilikuwa Biblia inazungumza alidhikika, roho yake ilidhikika, nafsi yake ilidhikika. Haleluya. Sasa sisi lazima tutamani kuhakikisha kwamba wale ambao wanatusumbua katika maisha yetu tuendelee kuyapingana nao ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini tukikusudia moyoni, Mungu atatushindia. Kama ukikusudia moyoni, Mungu atakushindia. Lakini ukitaka kumfurahisha mtu na kumsikiliza, tumejifunza kwenye Sunday school nafikiri. Ukitaka kumpendezesha mwanadamu utamkosea Mungu.
Bwana asifiwe. Na mwanadamu ukimfurahisha, yakikuharibikia hakusaidii, anakukimbia. Anakuona wewe ulikuwa mjinga, si mjinga peke yake. Kwani mimi nilimwambia si alitaka mwenyewe? Si unamwona shetani alivyo? Shetani anaweza akakupeleka mahali alafu anakuacha peke yako, anakukimbia, unabaki peke yako na kilio chako na aibu yako. Bwana asifiwe. Warumi 7:18.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Roho zetu zinataka kufanya mapenzi ya Mungu, miili yetu inakataa kufanya mapenzi ya Mungu, inataka kufanya mapenzi ya dunia. Sasa lazima uambie mwili, nyamaza kimya katika jina la Yesu. Sasa mimi ninataka kwenda kwenye maombi, lazima unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mara nyingi ukiwepo kwenye maombi yale marefu, usipounyamazisha mwili unaweza ukaacha. Hata haya masaa 12 tu. Wakati mwingine lazima uambie mwili, nyamaza kimya, sitaki kusikia maumivu ya kichwa wala usumbufu wa aina yoyote, nipo kwenye maombi. Ukiudhibiti unasikia, huo mwili unasikia, alafu unanyamaza kimya. La sivyo unaweza ukaulisha kuanzia Januari mpaka Disemba, alafu utapata matatizo mazito sana. Sasa sana utaambulia vitu ambavyo viriba tumbo, afya itaporomoka. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kwamba mwili lazima unyamazishwe kimya, utii, ukubali. Ndio maana maandiko yanatuambia sisi, ili tuwe na matunda ya Roho Mtakatifu lazima tuhakikishe Mungu anayaingilia maisha yetu. Mungu ayaingilie maisha yako. Haleluya. Tusiwe kama wale Mafarisayo na Masadukayo ambao walitaka kuonyesha kwa nje ni wachaji wa Mungu, lakini kwa ndani sivyo walivyokuwa. Maandiko yanasema kwa mtu aliyeokoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 anasema hata sasa yamekuwa ya kale yamepita, na sasa mimi ni kiumbe kipya. Anapozungumza kiumbe kipya, maana yake kiumbe kilichobadilishwa. Yale mabaya, maovu yasiyofaa yaliyokuwa yanatendeka kule zamani hayapo tena katika maisha yake mapya. Ndio maana anasema umekuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Na uzuri, ukiwa kiumbe kipya unaendelea kuwa kipya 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 kipya. Bwana Yesu anazidi kukubadilisha hatua kwa hatua. Haleluya. Hatua kwa hatua. Haya yanatokea baada ya kuokolewa. Tunapookolewa, unapookoka, sio kwamba huu mwili unaondoka, mwili ni ule ule. Lakini tunaporuhusu neno la Mungu katika maisha yetu linatubadilisha hatua kwa hatua. Vile ambavyo tulizoelea kuvifanya inabidi tuviache. Tunapozidi kumwomba Mungu, Roho wa Mungu anazidi kupata nafasi ndani yetu. Yale maovu tuliyotenda tunakuta kuna kwamba huwezi kurudia tena kuyafanya, kwa sababu tayari Kristo ametubadilisha, ametugeuza, tumekuwa viumbe vipya.
Bwana asifiwe. Kanisani Mungu amekuokoa kwa kusudi ili upate kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiishi maisha ya wokovu kwa namna ya ujanja kama vile unamfanyia ujanja mtu mwingine. Unaharibu maisha yako mwenyewe binafsi. Haleluya. Unaharibu maisha yako mwenyewe kwa sababu kila mtu atavuna alichokipanda. Ndio maana maandiko yanataka sisi tuenende katika roho. Maeneo ambayo tunapaswa kurekebisha, tunapaswa kurekebisha. Tunajua kwamba hapa nilikosea, nirekebishe. Rekebisha, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaweza kufanya vizuri zaidi. Tunapookoka hatubadiliki saa ile ile. Ndio maana tunajifunza neno la Mungu katika maisha yetu. Ndio maana watu wanatufundisha neno la Mungu ili tuukulie wokovu. Ndio maana Mtume Paulo anasema zamani mlikuwa mnakunywa maziwa, sasa hivi mnapaswa kula chakula kigumu. Maana tulikuwa katika hali ya uchanga, tunaongezeka maziwa yale yanakuwa tena, sasa unapewa chakula kigumu. Si ndivyo tunavyofanya watoto wetu? Akizaliwa tunampa uji, atakunywa maziwa ya mama, baadaye tutampa uji, baadaye tunaanza kumtengenezea chakula kigumu kigumu, hivyo anaendelea, mwisho anakuwa mtu mzima anakula ugali. Na maisha ya kiroho ndivyo yalivyo. Haleluya. Kwamba tunahitaji kujifunza neno la Mungu, tukue, tuendelee, tusonge. Hasa mtu aliyekuwa kiroho akishafikisha miaka miwili, mitatu, minne, sio vizuri kumwambia umlazimishe uje kwenye maombi kama vile hajui maana ya maombi. Haleluya. Umshirikize kwa nini hujafika kanisani, kama vile hajui maana ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hasa manake huyu mtu bado yuko mwilini, anahitaji msaada. Atakuwa lini? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie, maana tunahitaji mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Hebu soma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
Nasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Haleluya. Tumebadilishwa, tumegeuzwa. Sasa Mungu anataka sasa tuwe na matunda. Mimi niwe na matunda na wewe uwe na matunda. Haleluya. Muulize jirani yako, bado anakufuatilia tu kuja kanisani wenzio. Haleluya. Hapo hawezi kukujibu. Tunahitaji kukua. Biblia anasema enendeni katika roho. Ni eneo ambalo kila mtu anapaswa kujipima, kwa sababu hakuna aliyekulazimisha kuokoka. Amen. Haleluya. Kuokoka ni hiari, lakini ukishaokoka kuishi maisha ya wokovu ni lazima, sio hiari tena. Ndio maana ukiharibu katika maisha ya wokovu tayari umeharibu, hauwezi kukubalika kwa ndugu zako. Nirudie hapo. Kuokoka hiari, it's your choice. Biblia anasema nimeweka njia mbili mbele yako, mauti na uzima. Pale anachosema Mungu anakuambia na kushauri, chagua uzima ili baraka ziwepo katika maisha yako. Lakini mwenye maamuzi ya kuchagua uzima ni wewe mwenyewe peke yako. Lakini ukishachagua uzima, Lazima uishi kama mtu mwenye uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo matunda ya Roho Mtakatifu yanapaswa kuwepo ndani ya maisha yetu: upendo, furaha, amani, uvumilivu, uaminifu, upole, kiasi, fadhili na mambo kama hayo. Tunasoma katika Galatia 5:22. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anataka sisi tuzae matunda. Tumesoma Yohana 15 mstari ule wa pili. Anataka sisi tuzae matunda. Anasema mti tawi lisilozaa atalikata, ataling'oa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuzaa matunda katika maisha yetu. Amen. Ili tuendelee kuenenda katika Roho. Amen. Wakolosai 2:12 mpaka 15.
Wakolosai 2:12 hadi 15 inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Amen. Bwana asifiwe. Akatusamea. Sasa tulizikwa pamoja naye, tukafufuka, akatupa uzima. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo tuna uzima, tuna wokovu, tuna uponyaji. Kwa hiyo sisi tunahitaji sasa kutembea katika Roho, manake tuwe na matunda ili tupate kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Tutapataje sasa haya matunda ya Roho Mtakatifu? Kuna mambo muhimu ya kufanya. Amen. Na mimi ningependa tuiangalie machache katika mengi ambayo tunapaswa kufanya. Kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Warumi 12. Kuitoa miili yetu. Soma mstari wa kwanza na wa pili, Warumi 12.
Si ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Kuitoa miili yetu iwe dhabihu. Amen. Unajidhabihu. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa, inawekwa pale kwenye moto. Sasa na sisi lazima tujidhabihu. Mwili wako usikuendeshe, maana adui wa kwanza ni huo mwili wako mwenyewe. Amen. Ufike wakati uambie mwili, kwa sababu wewe mwili, mimi nina safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Lazima uuambie hii tabia yako mwili ya uvivu uvivu, mwili mimi sitaki, kwa sababu mimi nina safari moja ya kwenda mbinguni. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Wanavyopenda miili yao watu, mpaka unaenda kwenye kioo mwenyewe unasema ni cheki.
Kwa sababu hamumjui ni nani. Niwape mfano mmoja leo asubuhi. Kuna mtu akawa anajiangalia kwenye kioo changu pale cha ofisini. Alafu ni wengi. Sasa mimi si niko kule, niko kule ndani. Huwezi kuniona kile kioo. Pale unapofanya fanya hivi, mimi ninakuona, wewe hunioni. Ninacheka. Haleluya. Hapo kweli utawaambia mwili, mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Sasa utaangalia kama ile rangi uliweka mdomoni imetoka au vipi, kwa jasho na mate. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Lazima tujitoe. Kuna vitu ambavyo mwili unataka, lakini lazima kuzuia, kujizuia kufanya mambo ambayo unajua katika haya sivyo, sitakuwa nimefanya mapenzi ya Mungu. Hivi vitanikosesha, hivi vitasababisha mimi nisimwone Mungu, hivi vitasababisha mimi nisiwepo pamoja na ndugu zangu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwili unaahirisha maombi. Ukiusikiliza mwili, alafu mwili sio vizuri sana kuusikiliza kwa mtu wa Mungu. Si usikilize sana mwili, utakukosesha vitu vingi. Alafu inatakiwa ufike mahali fulani mbali, utakuta unajichelewesha kwa sababu ya mwili. Bwana asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, soma mstari ule wa 16.
Sema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Bwana asifiwe. Sisi tuma hekalu. Sasa wewe ni hekalu la Mungu. Soma 6:19 pale pale Wakorintho wa kwanza.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Kumbe sisi sio mali yetu wenyewe. Sio mali yako mwenyewe wewe. Wewe ni hekalu, sio mali yako mwenyewe. Pale tunapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari sisi ni mali ya Mungu. Tunapaswa kuishi na kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu sisi ni vyombo vya Mungu. Kwa hiyo tunapotumika mbele zake Mungu, tunatumika kama vyombo vyake Mungu, sio vyombo vya mashetani. Bwana asifiwe. Unajua, ni katika vitu ambavyo ni hatari ndani ya kanisa ni kuwa na ujuzi au uzoefu wa neno unaolijua. Amen. Una uzoefu wa neno, una uzoefu wa huduma unaoifanya. Kanisani wamekupa huduma au una huduma yoyote, kwa hiyo unaifanya kama unavyotaka wewe bila kuangalia ushirika na mahusiano yako na Mungu wako. Kwa hiyo sisi tunakuona kama mwenzetu, kumbe sivyo. Hivyo tunapaswa kujidhabihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujipime mwenyewe kama unastahili. Ndio maana Biblia inasema jithibitisheni nyinyi wenyewe kama mnastahili. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu hukaa ndani yetu. Kwa hiyo wakati Roho wa Mungu anaweza akawa anaugua ndani, Kwa sababu tu mwingine haendi sawa sawa, haendi vizuri. Bwana tusaidie. Miili B au mbili, miili yetu haibadilishwi hapo hapo. Nimesema hilo. Leo umeokoka, leo umebadilishwa kabisa hapo hapo. Lakini lazima ukubali kwamba kuna kitu kipya kimeingia ndani ya maisha yangu. Mimi ni mtu wa tofauti, ninapaswa kutembea hatua kwa hatua ili nifanye yaliyo mapenzi ya Mungu kama Mungu atakavyo. Na hii tunafanya sisi kwa kujifunza neno la Mungu na kuomba ili Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni yanamtia mtu nguvu. Neno linakufanya unaimarika. Tunapojifunza neno la Bwana, unaweza ukasoma ukajifunza neno la Mungu, lakini kama una maombi ya kukusaidia katika yale unayojifunza, pia unaharibu. Vitu hivi vinaenda sambamba. Na mwingine anapoomba sana, ana muda wa kujifunza neno la Mungu, pia anaweza akachanganyikiwa, akaanza kuwa na imani tofauti. Natuambia wale ni mafunuo. Sisi tunalipima kila kitu katika neno la Mungu, sio nje ya neno la Mungu. Tunalishika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kubali kufundishwa, kubali ukiwa mvivu wa kufundishwa, hata mashuleni watoto wavivu ndio wanaofeli, si ndivyo jamani? Watoto wavivu ndio wanaofeli mitihani. Lakini wale wenye bidii wanafaulu na kuendelea kufanya vizuri zaidi katika maisha yao. Shida ukiwa mvivu kanisani, siku hizi ukimwambia mtu hatukuoni bwana, hatukuoni bwana, wanakuwaga wakali. Wakati anaweza akakujibu vibaya, unanilisha wewe, nisiende kutafuta namna ya kuishi. Unaona? Lakini mtoto wa shule asipokuwepo shuleni, mwalimu hamfuatilii? Anamfuatilia. Kwa nini wewe kanisani tukikufuatilia unakuwa mkali? Tunataka uwe mwanafunzi mzuri utakayejifunza neno la Mungu likubadilishe, likugeuze, ili ufae kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ili uweze kuwa na nguvu ya kupambana na changamoto mbalimbali katika maisha yako ya kiroho. Kwa sababu kuna changamoto, kuna siku ya kujiliwa. Lazima uwe na nguvu ya kupambana. Alafu unakuja unatushuhudia, unatutia nguvu, unatutia moyo. Nilikuwa na hili, Bwana amenishindia. Hilo neno linatutia sisi moyo kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Jambo la tatu, ufahamu. Kwa vile wewe ni mwana wa Mungu, lazima useme hapana kwa maovu ya dunia. Haleluya. Sema hapana katika mambo yaliyo maovu. Uwe na ujasiri wa kusema hapana. Kwa nini? Sio kwa sababu Mungu hatakuacha. Hautapoteza kwa kukataa. Amen. Hautapoteza kwa kukataa. Usije ukasema kwamba nikikataa nitaonekanaje? Atanionaje? Itakuwaje? Hapana. Hapana ni hapana. Haleluya. Na ukishinda hapana yako lazima upandishe kiwango kingine cha juu. Ndivyo ilivyo.
Hakuna aliyesema hapana katika Mungu akabaki pale pale. Huwa lazima apandishwe katika viwango. Kama ulisema hapana katika rushwa, Mungu lazima atafanya kitu cha kukuinua zaidi. Haleluya. Yusufu alisema hapana kwa mke wa Potifa, Mungu akamuinua zaidi. Sasa alikuja kwa waziri mkuu. Haleluya. Jifunze kusema hapana, kusimamia neno la Mungu. Unajua hapana yako mbele za Mungu ni utukufu mkubwa sana. Lile neno hapana linampa Mungu utukufu mwingi, linamheshimisha Mungu, linasababisha na Mungu aweze kukuinua na wewe pia katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 11. Mimi sije mtasimama haraka na kusema haraka tu.
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu katika moyo wako. Waefeso 4:27.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Wala usimpe ibilisi nafasi. Amen. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya unampa adui nafasi, adui yako. Kuna maneno ukiongea unampa adui nafasi. Kuna mahali ukienda unampa adui nafasi. Kuna watu ukiambatana nao unampa adui nafasi. Kuna vitu ukivipokea unampa adui nafasi. Haleluya. Sasa umeongea mara ngapi umejikuta umeingia kwenye mtego? Ulimpa ibilisi nafasi. Mara ngapi ulienda ukajikuta umeingia kwenye mtego? Umempa ibilisi nafasi. Mara ngapi umepokea ukampa ibilisi nafasi? Maana ulipopokea ukajikuta kwenye mtego, umepokea vitu vya watu. Haleluya. Wala usimpe ibilisi nafasi. Watu wengi siku hizi wanafukia hapo, wanampa ibilisi nafasi, alafu wanajipangusa mdomo kama vile wenye haki. Petro wa kwanza 2:2 mpaka 4.
Nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mmwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Amen. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kukulia wokovu, ili tupate kukua. Maziwa yasiyogoshiwa maana yake hayajachanganywa, hayajatiwa maji, ni maziwa halisi. Bwana asifiwe. Hebu tutamani kwa Mungu, tuwe na kiu na Mungu. Uwe na kiu na Mungu. Fanya bidii na Mungu. Haleluya. Jipime mwenyewe jinsi ambavyo unaenenda. Ukiweka kwenye mizani unaweza ukajijua uko wapi, dunia imekwenda chini ndio ina uzito au Mungu ndio ana uzito. Lazima Mungu, kwa Mungu kuwe na uzito. Jibalance mwenyewe. Na mahali pa kujiangalia maombi unaombaje kwa siku?
Neno la Mungu unalisomaje? Kanisani unaabuduje? Unamtumikiaje Mungu? Hivi vyote ni vipimo. Unamtoleaje Mungu? Bwana asifiwe. Lazima ionekane kwa Mungu kuna uzito zaidi kuliko vitu vyako vingine vyote. Hapo utajikuta uko salama. Yuda 1:20.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amen. Kujijenga maana lazima uwe unapata neno la Mungu. Ndio maana anasema pale, na ninyi, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu. Ili imani ipate kukua inahitaji neno la Mungu, mafundisho sahihi, mafundisho ya wokovu ambayo hayawezi kukupeleka huko huko katekwa na mawimbi ya imani mbalimbali. Lakini pia anasema mkiomba katika Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 26 utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anahusika na maombi yako ya kila siku. Haleluya. Lazima uwe mtu muombaji. Wengine mnapenda huduma lakini kuomba muombi. Huduma hiyo ulionayo inaendana sana na maombi. Utahudumiaje pasipokuwa na maombi? Maombi ni ya muhimu. Unataka ufanye vizuri, labda uimbe au ufanyeje, lakini maombi unakwepa. Shukuru kwa sababu kuna wengine wanaomba kwenye hiyo huduma hapo. Kwa hiyo wanakubeba wenzio. Haleluya. Isaya 35 mstari wa 8.
8 inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Haleluya. Wajapokuwa wajinga, kama vile wanaweza kaonekana kama ni wajinga katika maisha yao ya wokovu. Mwingine anaweza kukuita mjinga. Watu wa maofisini kule wengine wanadharauliwa, huko mitaani wengine wanadharauliwa. Lakini Biblia inasema hivi, wajapaonekana kama wao ni wajinga, lakini hawatapotea katika njia ile. Haleluya. Wataenda mahali sahihi, ile njia ya utakatifu. Enendeni kwa Roho, nanyi kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu, Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Ukiwa umefunika macho yako, tuko mbele za Mungu aliye hai. Inawezekana uko mahali hapa wewe hujaokoka. Yesu anahitaji kukuokoa, akubadilishe maisha yako. Lakini inawezekana umeokoka lakini unasuasua.
Mwenyewe unajijua. Yesu anahitaji watu tuenende katika roho. Tunahitaji kubadilishwa, tunahitaji kutengenezwa. Vyovyote vile unahitaji maombi katika moyo wako. Unasema kwa jinsi hii mimi sipo katika ufalme wa Mungu, ninahitaji Yesu anisaidie, ninahitaji kutengeneza na Bwana Yesu. Uje hapa mbele niombe pamoja nawe. Yesu yuko mahali hapa, yeye ndiye Bwana wa kanisa na kazi yake ni kutengeneza watu wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndani ya moyo wako nasema nahitaji maombi kwa sababu ya hili neno nimelipokea leo. Hebu njoo Mungu apate kukurehemu, kukutakasa. Chukua moyo wa ujasiri, wala usiogope, sababu ile mbingu ni ya kwako tu, utakaye kwenda peke yako, huyo wa kushoto kwako hata kuwepo wala wa kulia kwako. Yesu pekee ndio atakaye kusaidia wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Nasi tunahitaji neema ya Mungu ya wokovu ili Bwana apate kutuokoa, ili Bwana apate kutuponya maishani mwetu. Na unapofika hapa, kusudia moyoni kwamba unakuja mbele za Mungu wako, na yeye Mungu pekee ndiye awezaye kukusaidia katika maisha yako. Yeye pekee awezaye kukuponya na kukusaidia. Yeye pekee ndiye awezaye kukurehemu, kukutakasa. Wengi watapenda kuingia lakini hawataweza. Biblia inasema jitahidini kuingia, maana wengi watapenda kuingia lakini hawataweza, kwa sababu ya mambo mengi walio nayo ndani ya mioyo yao, na Yesu Kristo hajapata nafasi ndani yao. Funika macho yako, nimesema bado tuko mbele za Mungu. Hata wewe uliye nyuma, kama unasikia ndani ya moyo wako unahitaji kuungana na hawa, Mungu bado ni wa huruma na rehema. Ndio maana ulileta neno kwetu ili tupate kupona, ili tupate kuokolewa, ili tupate kusamehewa, ili tupate huruma za Mungu. Wewe uliyefika mbele ya madhabahu, weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe. Mwili huu unanipeleka kusikotakiwa, nami nimekukubali wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Bwana, naomba unitakase, ninaomba unisafishe na kuniosha kwa damu yako, nipate kibali mbele za uso wako. Roho za uharibifu nazikataa, nazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nisafishe kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti. Na kataro ya mauti, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili, ninaikataa katika jina la Yesu. Nisafishe Bwana Mungu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako Yesu. Nitafanya bidii ya kukucha Mungu na kukutumikia wewe. Maisha yangu nayaweka kwako Yesu, nisaidie, nifunike kwa damu yako ya thamani. Hebu anza kumwomba Mungu nami nikiomba. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba Bwana Yesu, neno lako mfalme wa uzima lisiwaache mfalme, kila mmoja likamwangukie, likamsage tikitiki, likamgeuze, likambadilishe, likamponye, likamwokoe, likamtakase, likamsafishe kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikamfunike na vunja kila kazi ya adui, hila za shetani Nazibomoa katika jina la Yesu. Umtakase Bwana, safishe kwa damu yako Yesu. Rehema na huruma zako Kristo zikapate kuwa juu yake. Kwa damu na jina la Yesu nakemea kila kazi ya adui. Toka adui na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka adui ndani ya maisha yake. Navunja falme kila pando la ibilisi naling'oa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba roho wa uzima aingie ndani yake. Madhabahu za kishetani nazibomoa kwa jina lake Yesu Kristo. Baba, nakemea kila kazi ya ibilisi, navunja kila nguvu ya adui. Toka shetani, navunja madhabahu yako ibilisi na kila pando la kishetani naling'oa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Navunja kila kazi ya adui, nayapisha roho chafu na nguvu ya adui, nguvu ya uharibifu, mamlaka za giza, kila maagano ya kishetani na yavunja kwa jina la Yesu. Madhabahu yako ibilisi na ing'oa katika jina la Yesu Kristo. Navunja na kubomoa kila matambiko na maagano ya kishetani yakashindwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kazi zako adui, navunja kila nguvu ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uponyaji wako.